Bana, karibu tudadavue yaliyotokea katika mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Gaborone United. Tuko na mtaalam mwanachama wa Young Africans Juma Magoma, pengine anataweza kuwa na mawili matatu. Faza, kwema?
Kwema, lete habari.
Nini?
Nafurahi Simba yona Gaborone.
Simba Sports Club ameshinda ugenini dhidi ya Gaborone United. Kwanza, umeonaje kikosi cha Simba na namna ambavyo kilicheza dabi na huku mabadiliko yao yalivyo kwenye mechi za kimataifa?
Sikuwa na wasiwasi. Sikuwa na wasiwasi kwa sababu unajua tu moja kwa moja kwamba kwa mechi za kimataifa Simba ana uzoefu. Ushaelewa? Ile yale mambo ya nyumbani, yale ya nyumbani tuna na mtani wake wa jadi, lakini kimataifa Simba yuko sawa. Kwa hata hizi mechi hizi mbili kuanzia Simba na Yanga walivyocheza na vile vile ni kwamba ni timu tu unajua kabisa bado hizi timu hazijakuwa katika performance ya kusema kwamba labda anaweza kumshinda Simba au hii inaweza kumshinda Yanga. Hata tuangalie huku sasa unapokwenda.
Kimataifa sasa Simba tayari amecheza, ameshinda, lakini ameonekana amecheza mpira mzuri. Simba kimataifa wewe unaihofia zaidi kushinda Simba ikiwa nyumbani?
Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Kimataifa sasa wanakuwa wamejipanga vizuri na huwa jina lao vile linasafiri mbali. Sawa, kimataifa. Kwa hiyo kuwa na hofu na kwamba na Simba labda katika mashindano anaweza akafanya basi. Nilikuwa sina hofu nao na natabiria kwamba watafika mbali vile vile.
Young Africans unaitabiria vipi ambayo nayo ilicheza jana?
Bado Yanga sijaiona kwa sababu bado najitafuta. Mechi ya mtani nimeona mbadilisha mchezo, siuone ule mchezo ni mchezo performance gani ya mchezo walikuwa wamecheza na mbinu gani walikuwa wanatumia. Na mechi ya jana kwa sababu tumecheza na timu dhaifu.
Magoma. Yaani huyu Wiliete ni dhaifu.
Ni timu dhaifu kwa sababu ile timu ilikuwa ifungwa kati chini ya goli 6 7. Unaelewa? Mimi namlaumu tu kwa natizama tu kwamba kwa ukaribu naiangalia Yanga kwamba Yanga haina kocha.
Mpaka leo nasema Yanga haina kocha.
Haina kocha. Kama unamtegemea kocha yule ndo atuvushe, utakuwa mtihani mkubwa sana huko mbele. Wewe subiri utaona.
Mbona watu wanasema Fadlu naye hayuko vizuri na inasema Fadlu anaondoka. Mapira aliyonipiga leo ikitokea Fadlu hapo ameondoka, Simba itakuwa katika hali gani?
Labda ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukimchukulia Fadlu, ukimchukulia na huyu kocha wetu sisi.
Romain Folz.
Folz. Huyu Fadlu ni mzuri. Unaelewa? Kwa sababu Fadlu tushamuona kakaa hapa. Maana unapokwenda ukitaka wewe lazima ushinde mechi ya Yanga, kwa nini Yanga ananifunga? Pale ndo kuna matatizo, Fadlu utamuona mbaya. Lakini unapokwenda unatizama na performance yako katika mechi za kimataifa, Fadlu ni mzuri. Sawa? Na hata Simba wenyewe waliomkorofisha walifikia tu wakapiga magoti wakamwambia bwana hata wewe baki, lakini kuna message tukazipokea za ajabu ajabu, kaamua bora ondoke. Anaona tayari hapa tangulia, hapa kuna kitu kimetangulizwa. Sawa? Lakini tofauti na kocha wetu sisi, kocha anaturudisha katika mfumo wa kujiami Yanga. Ule mfumo sisi hautufai, si kawaida yetu, hatujauzoea kwanza. Sasa mpaka unapokuja kujifunza katika mfumo ule, tayari watu wanapita, ushindi wako utakuwa goli 2. 1, 2, 1. Kama jana timu dhaifu ndio umepiga 3. Sababu wale wote badala ya kucheza mpira kushambuliana, wao wakachukua ule mchezo wa Yanga leo wa kujiami, ndio wakawa wao wanajiami, wako nyumbani wakawa wanajiami. Kwa Yanga kwa wanajitafuta magoli 5. Wanakosa ya wazi. Kwa mtoto nani huyo Dube, hata sielewi Dube ni kiongozi gani anambeba pale. Sababu Dube mimi simuone kama ni center forward kweli. Sawa? Nafasi 5 unakuja kupata nafasi moja, goli la 6 ndio unapata. Sio mchezaji yule, na si mchezaji wa kuanza na klabu ya Yanga. Kwa sababu mnachelewesha magoli ushindi. Mechi za kimataifa hakuna kujaribu. Mechi ya kimataifa unaweka mtu unapiga safari. Sasa unaweka mchezaji wa kujaribu magoli 3, 4, 5 anakosa, bado unaye. Unaweza kama huko tunapokwenda na ile Ahli utapata nafasi hizo 5. Unaweza kupata nafasi moja tu au mbili, na mtu wenyewe kama Dube anashindwa kuzitumia, basi mpira umekwisha.
Dube ajifunze kwa Jonathan Sowah.
Siwezi kumfananisha na Sowah.
Kwa nini?
Sijakiona kitu chake ambacho kilichokuwa bora kwa Sowah, kwa sababu Sowah kacheza msimu mmoja ujue. Dube kacheza hapa nusu msimu. Dube kacheza misimu mingi hapa. Na ni mfungaji mzuri. Lakini toka aje Yanga tu. Sawa? Ni kwamba anafunga, ni mfungaji mzuri, lakini sasa utakuta anapoteza nafasi nyingi. Kwa klabu ya Yanga Nafasi anazopoteza yani tayari unawavunja kabisa miguu yao Yanga. Kwa sababu ni mchezaji ambaye anategemewa na Yanga anashika mashindano makubwa hapo. Yanga alikuwa anachezea kama vile Azam, Mtibwa nini sawa. Lakini Yanga sisi tunakwenda mbali. Nafasi moja inatakiwa kama dhahabu kwa sisi, nafasi moja unatakiwa uitumie hiyo hiyo moja. Kama alivyoitumia Pacome. Pacome unaweza kusema mchezaji mzuri kimataifa. Kupata nafasi moja kaitumia. Sawa? Nafasi tano zote unapoteza. Kuja kupata sita tena sita nyepesi. Katafuniwa fuka tanguliziwa mbele, kajiandaa mpaka anakuja kufunga. Mimi sielewi kama ni kocha au mimi naona pale kama kuna kiongozi ambaye anambeba yule Dube. Sidhani kama kocha, kwa sababu hata msimu uliopita huu naye alikuwa vile vile anapoteza magoli mengi, lakini bado yupo uwanjani. Magoli mengi anapoteza. Kama kuna mtu ambaye anambia huyu acheze, huyu acheze, huyu acheze. Kila anakuambia oh, anatoa pasi. Si hatuhitaji kutoa pasi bwana. Nahitaji wewe ukiwa mtu wa mwisho maliza. Sawa? Unakimbia, unapewa pasi ya mbele, unakimbilia mbele. Ushaingana na ndani ya penalty box. Alafu unaangalia, unageuza tena nyuma, unamwangalia mtu ndio mpe pasi. Badala ya kwenda ajiingiza mpaka kwa goalkeeper akapigwe kiatu itoke foul, yeye anaogopa. Sijamuona bado yani. Na kocha hatuna Yanga.
Tuachane na Yanga, mechi ya Simba imetamatika hapo Magoma. Mechi ijayo Simba anaweza akakosa kuingia uwanjani na mashabiki, kwa maana mashabiki kuwa uwanjani kwa kile ambacho kinaitwa faini kutoka kwa FIFA, kwa CAF. Simba mchezo wa pili hapo kwa Mkapa nyumbani bila mashabiki, kuna namna inaweza kuathirika.
Haitishi hiyo kwa sababu kule sasa alikuwa ugenini. Sawa? Wote walikuwa kule walikuwa wenyeji watupu. Wote wanashangilia timu yao Zimbabwe, sawa bwana? Sasa huku kama hamna watazamaji, Yanga na Simba ataogopa nini sasa? Kwa sababu yuko nyumbani, uwanja wake. Huku ndo anacheza yeko zaidi. Na anatumia uzoefu wake kwa sababu hata mwaka jana ilitokea hiyo. Kuna mechi ilitokea Yanga nani Simba kuingiza watazamaji. Kwa hiyo hii haitishi. Simba ana uzoefu huo kuto kucheza na watazamaji, ana uzoefu wa kucheza na watazamaji katika mashindano haya. Na bado Simba atakwenda vizuri. Tuangalie katika mzunguko wa pili tujue kwamba Yanga anacheza na nani na Simba anacheza na nani. Mpinzani wake ndio tutajua, tutapima vizuri ile mizani.
Mzee Magoma, ulisema mtoto Rushine De Reuck anakuvutia sana. Leo umeona kile ambacho amekuvutia kimetokea.
Mchezaji mzuri. Na hata leo hivi amecheza vizuri. Sawa, unajua mchezaji mzuri ni kwamba pale unapomuona kwamba huu ni mchezaji wa kimataifa na tayari kashakuwa na klabu kubwa na anayajua haya mashindano. Kwa hiyo anachezea uzoefu wake mashindano haya. Na kaikuta klabu ya Simba ambayo vile vile nao ina uzoefu wa mashindano. Kwa hiyo mwenyewe kacheza kiuzoefu kwa sababu kashacheza haya mashindano na kakuta klabu na wewe ina uzoefu. Anachezea uzoefu wake. Mchezaji mzuri.
Ikitokea Fadlu sasa ndo kaondoka kama inavyosemwa huko mbeleni kimataifa, unaiona Simba ikitapatapa.
Hilo nalo neno, kwa sababu timu lazima iwe na kocha. Sasa sidhani kama ni kocha gani wa haraka haraka wa kuishika Simba kwa wakati huu atakayepatikana. Ushaelewa? Na ile timu jinsi ilivyo sio timu ya kukabidhiwa Mtanzania ile ya Simba.
Matola mfano.
Mimi nakueleza. Itaanza fitna, majungu, nini, lazima atafutwe mtu special wa nje. Umeelewa? Unajua hizi timu ziko kama unavyoona timu za taifa. Sawa? Tunaiona timu ya Taifa Star ilivyokuwa. Ina makocha wa ndani wote wa nyumbani watatu. Karibu na mwaka wa pili sasa hivi. Lakini inashindwa kufuzu. Sawa? Inashindwa kufuzu. Kwa sababu wale makocha uwezo wao unakuwa umefikia pale. Na kuwa wanakutana na makocha ambao mafundi. Pamoja na kwamba watu wanaahidi mabilioni ya pesa lakini wanashindwa. Lazima ifikie wakati kwamba mzungu mzungu, Mswahili Mswahili. Sawa? Majungu mengi, Waswahili wajungu mengi, hata mchezaji kama mtoto wa mjomba wake atamweka pale acheze mpira tu. Kwa mimi nasema tu kwamba Simba inabidi wakae makini kuangalia ni kocha yupi kwa sasa hivi anaweza akawavusha pale katika kombe, kwa sababu ndo kwanza mashindano yanaanza, ndo kwanza ligi inaanza. Hata Yanga wajitathmini kwa kocha huyu. Wajitathmini sana yani. Ama sivyo tunapokwenda huko tutakuja kuangalia.
Magoma, shukrani.
Asante sana.